Sisi kama viongozi wa Bonde la Ufa, liwe liwalo, kura ikuje ikose, ukarabati gani ifanyike, wapange yenye watapanga. Hata hiyo walifanya juzi kuondoa Kihika na Murkomen, tunawaambia muendelee na ile mnataka kuendelea naye. Tunajua mnataka kufanya reshuffle, mfanye. Tunajua hata ule DCI anapanga maneno mengine, ati anataka kushika Sudi na Murkomen sijui na Ichung'wah na nani, muendelee. Tunajua hata huyu mzee hapa kuna magari nafuatange ajui ni gani, mara sijui ni Subaru, mara sijui ni nini, muendelee. Na tuliwaambia hivi, muue mwenye mtaua, mshike wenye mtashika, lakini Wakenya sio wajinga. Lakini nataka niambie wananchi hivi, wanishike mimi Sudi, wafanye yenye walifanya juzi hiyo ya kina Kihika, wafanye hiyo wanataka kufanya. Jameni, nyinyi ndio mlichagua hawa watu, wacha waendelee, lakini nyinyi mkae na mjue nyinyi ni Wakenya, sisi tuko nyuma yenu, mkae nyuma yetu, na hakuna siku tutagombana kwa sababu ya kisiasa tena. Hiyo ndio nataka nihakikishie watu wetu, kwa sababu kulikuwa kuna tension kati ya watu wetu, wanasema sasa, oh, Wakale wanasema nini, Wakikuyu wanasema nini. Mimi nataka niwahakikishie kwamba maneno ya amani haina compromise yote. Maneno ya amani hakuna mtu yote ataingilia. Sisi tutazidi kukaa hapa. Mimi katika sehemu langu la bunge niko na Wajaluo, niko na Wakisii, niko na Wakikuyu, niko na lugha zote, na tutakaa kama vile tulikaa kuanzia 2012. Hiyo ndio kitu nataka nihakikishie hawa zaidi. Ya pili, na ni hiyo ni ya mwisho, wale wanapanga kubomoa Jubilee, muendelee kupanga. Tunajua ya kwamba ile timu ya Murathe wakiongozwa na mtu yao ya Mkone, kuna mbunge mwingine wa State House anaitwa Nje Muturi. Kazi yake ni kuamuka na kuingia kwa manyumba ya watu, kama sio kwa Atwoli, kama sio kwa Murathe, kama sio wapi kupanga hii mnapanga. Endeleeni kupanga, lakini msisahau nilisema hakuna mtu anaishi Kenya hii ama dunia hii zaidi ya miaka 500. Sisi wote ni wapita njia. So mjue ya kwamba hayo maneno yote mnapanga, hata Moi alikuanga na serikali, na yeye ndiye alikuwa katiba, na yeye ndiye alikuwa kila kitu. Yeye alikuwa akisema ni kama Kenya imesema. Lakini ilifika mwisho akaenda chini ya miti na akaongojea Mwenyezi Mungu, na juzi tumemlaza. Msisahau hiyo ndio barabara yetu sisi wote. So msifikiri hiyo maneno mnafanya kwa sababu mnataka kuishi zaidi ya miaka 500. Mimi nataka niwaeleze, kwa sababu ukisikia ule Murathe ati anasema ati ana advice. Hata Murathe sidhani kama ana advice watoto wake. So how can you advise Kenya? Tunataka tuwaeleze ushetani na upuzi na ujinga penye mkikaa mnaona nyinyi ndio Wakenya, Wakenya wengine ni squatters. Mfanye yale maneno yote mnataka kufanya. Sisi tuko tayari. Na sisi tumesema tutasimama na ukweli mpaka siku ile tutapata uhuru ya ukweli na haki katika Kenya hii. Hiyo ndio yangu kwa siku ya leo.
Labda
Unajua imefika wakati sisi wengine tumejitolea kwa maisha yetu. Tunajua kuna wenye wanafuatwa kama huyu, wanapanga hapo, na sio historia ya kwanza kwa Kenya wao kuua watu. Hata kuna watu waliuliwa hapa juzi, itafika mahali tutasema ni nani aliua Msando, ni nani aliua ule mwingine, ni nani, tutasema. Sisi hatutishwi, kukufa ni nini? Yeah.